Makamu mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ya taifa na mbunge wa jimbo la Same Mashariki, Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, amewataka wananchi wa jimbo hilo kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kuipitisha barabara ya Mkomazi kisiwani Same yenye urefu wa kilomita 96.46 kujengwa kwa kiwango cha lami. Akizungumza leo na baadhi ya viongozi na wananchi wa tarafa ya Ndungu katika kijiji cha Mpirani ndani ya kitongoji cha Kizangaze wakati wa ziara yake, Mheshimiwa Anne Kilango amesema kuwa wao kama wakulima wa zao la mpunga wamekuwa wakiuza zao hilo kwa bei ya chini, na hii ni kutokana na ubovu wa barabara hiyo. Lakini Mheshimiwa amesema kuwa ujio wa barabara hiyo utakuwa ni ukombozi mkubwa kwa wananchi hao.
Tumshukuru sana Rais wa serikali ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan kwamba kwenye bajeti yake ameipitisha barabara hii kwamba inawekwa lami yote, na bajeti ninayo mimi, ninayo kwenye kitabu, ninayo kwenye simu. Na walivyosoma bajeti yao ndani ya bunge wakasema, naomba niwanukuu, kwamba mwezi wa sita waziri wa miundombinu alikuwa anakuja kusaini mikataba hii miwili hapa kwetu. Mikataba hiyo, barabara ya kwanza inatokea Mroyo kwenda Same, mkataba mmoja. Mkataba wa pili unaanzia Ndungu kwenda Mkomazi, wakandarasi ni hawa wawili. Mimi kama mbunge wenu nimekuwa nazungumza sana na waziri, kukawa kuna kikwazo kikubwa ambacho na mimi nilikitambua cha shughuli ya bandari. Waziri alikuwa ni huyo huyo mmoja, akaniomba radhi kwamba hakitaweza kufanyika. Lakini pia sasa waziri amebadilishwa, tuna waziri mpya wa miundombinu, naye nimeongea naye, yeye alinijibu ifuatavyo kwamba ataingia ofisini akaangalia hiyo mikataba. Alipoingia ofisini, alipoiona mikataba, alinijibu kimaandishi kwamba mheshimiwa, mikataba hiyo miwili nimeiona ya barabara ya Mkomazi kisiwani Same, na ngoja nijipange vizuri kwa sababu mimi bado mgeni, tujitayarishe kuisaini hiyo mikataba. CCM oye! Mimi kwenye bajeti iliyopita, meneja, niliona sura kamili ya barabara ya Mkomazi kisiwani Same, ambayo nikwambie kwa dhati ya moyo wangu kwamba sisi barabara hii watu wa tarafa ya Ndungu, kuanza Bendera kuja Kihurio kwenda Kalemawe kwenda Ndungu mpaka Maore, kata hizi tano ndio watu wafaidika wakubwa wa barabara hii. Ukienda jimbo la Korogwe vijijini kuna kata moja, kata ya Mkomazi, wao wana kata moja. Ukienda jimbo la Same Magharibi, kata ya Kisiwani. Kwa hiyo sisi Same Mashariki tuna kata tano, ndio watu wanufaika wakubwa wa barabara hii. Lakini ndugu meneja wa TANROADS mkoa, kama umeangalia vizuri, sisi ni wakulima wa mpunga sana. Mpunga wetu unakosa bei kubwa kwa sababu ya barabara ambayo si nzuri. Kwa hiyo sisi huu ujio wa hii barabara ya Mkomazi kisiwani Same kuwekwa lami kwa wananchi unaoona mbele yako ni ukombozi mkubwa.
Naye meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Kilimanjaro, Injinia Mota Kyando, amesema kuwa awali mtazamo wa serikali ilikuwa ni kujenga barabara hiyo kwa vipande na ndiyo maana iliwapelekea kuanza ujenzi huo kwa kilomita 5.2. Kyando amesema kuwa mwaka wa fedha 22/23 walifanikiwa kupata fedha za kujenga kilomita 6, lakini wakati wakiwa kwenye mchakato wa kusaini mkataba ule walipata maagizo kuwa serikali imeridhia kujenga barabara yote kwa kiwango cha lami.
Serikali mwaka wa fedha 21/22 ilitoa fedha kwa ajili ya kuanza sasa ujenzi wa barabara hii. Wakati huo mtazamo wa serikali ilikuwa ni kujenga barabara hii kwa vipande. Baada ya design ya barabara nzima kukamilika, mwanzoni wazo lilikuwa tujenge barabara hii kwa kipande, na ndio maana mkaona tulileta mkandarasi wa kuanza kujenga hizo kilomita 5.2. Kwa mwaka wa fedha uliofuata ambao ulikuwa ni wa 22/23 tukapata pia fedha za kujenga kilomita 6 na tukaanza mchakato wa kumpata mkandarasi. Lakini tukiwa sasa kwenye process, kabla hatujasaini ule mkataba, tulipata maagizo kwamba serikali sasa imeamua kujenga barabara yote kwa kiwango cha lami, tusiendelee na ule mchakato wa kutafuta wakandarasi kwa vipande vipande. Nafikiri nyie ni mashahidi. Baada ya kupata hayo maagizo, walikuja watu, kwa sababu tulikuwa tumeshafanya uthamini huko nyuma, walikuja watu wakapita kwa wale wote wanaoathirika na mradi huu kuweza kuwaambia kwamba watafidiwa mali zao, na nadhani kwa ambao wanaathirika na mradi walikutana na hao watu kutoka Wizara ya Fedha na wakawatamkia kwamba wewe kwa eneo lako na kwa nyumba ambazo umeweka hapo utalipwa kiasi gani. Kwa baada ya zoezi hilo, Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS makao makuu walianza sasa mchakato wa kupata mkandarasi kwa ajili ya kujenga barabara nzima.
Kiongozi huyo amesema kuwa wao kama wakala wa barabara wamefanya maamuzi ya kutumia wakandarasi wawili katika ujenzi wa barabara hiyo ili zoezi hilo lisichukue muda mrefu. Hata hivyo, ameongeza kwa kusema kuwa wamefurahi sana kwa kupata maelekezo ya kuwa waziri aliyepewa dhamana hiyo pindi atakapomaliza michakato ya makabidhiano atafika kwa ajili ya kusaini mikataba hiyo.
Na kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, utaratibu uliowekwa ni kwamba tutajenga barabara hii kwa kutumia wakandarasi wawili ili zoezi hilo pia lisichukue muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tukatoa kile kipande sasa cha kilomita 5.2 ambacho tulikuwa tayari tumeingia mkataba na mkandarasi, tusingeweza kuvunja. Tukagawa kutoka hapo kuelekea Same na kutoka hapo kuelekea Mkomazi, tukapata mikataba miwili. Na mikataba hiyo ni kweli kwamba tayari ilikuwa ije kusainiwa, lakini ratiba sasa za waziri na majukumu yake akashindwa kuja kusaini mikataba hiyo. Lakini tunashukuru Mungu kwamba tumepata maelekezo kwamba waziri aliyopo akimaliza michakato ya makabidhiano basi atafanya ziara huku na kuweza kutembelea barabara zetu zingine za mkoa, lakini pia atakuja kwa ajili ya kusaini hiyo mikataba ili kazi ziweze kuanza. Na kama nilivyosema, baada ya ile disclosure kufanyika, kuja kuwatamkia kwamba utalipwa kiasi gani kwa mali yako, na watu wa Wizara ya Fedha kuwa na uhakika sasa na kile ambacho tulikifanya, basi watapita kuja kuweza kufanya compensation, kuja kulipa watu fidia na ujenzi uanze. Kwa hiyo sisi, Mheshimiwa Mbunge, tuko tayari kwa hiyo kazi ya kusimamia utekelezaji wa mradi huu. Tunachosubiri sasa ni hiyo mikataba isainiwe na kazi ziweze kuanza.
Kwa upande wake, Injinia Benito Mzovela amesema kuwa ujenzi wa kipande cha kilomita 5.2 kinagharimu bilioni 6 milioni 330, fedha ambazo zimetoka kutoka serikali ya awamu ya sita. Kipande hicho kinatarajiwa kukamilika tarehe 15 mwezi Januari mwaka 2024.
Kwa kipande hiki cha kilomita 5.2, serikali kupitia wakala ya barabara TANROADS mkoa wa Kilimanjaro iliingia mkataba na mkandarasi ambaye anaitwa Bona and Herbert Partners Joint Venture. Iliingia mkataba naye kwa fedha za Kitanzania ambazo zinagharimiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita ambazo ni takriban bilioni 6 milioni 330. Mkataba huu ulisainiwa siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 na tarehe ya kuanza kazi ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 9 2021. Ndugu wananchi, kazi hii itakamilika tarehe 15 ya mwezi wa kwanza 2024. Nieleze tu kazi zinazofanyika kwenye kipande hicho. Kwanza linawekwa tabaka la udongo lililoimarishwa, ambapo juu yake tutaweka tabaka la udongo ambalo limechanganywa na simenti. Lenyewe litakuwa na unene wa milimita 200, na baada ya hapo litawekwa tabaka la mawe yaliyosagwa ili kuimarisha zaidi barabara hiyo. Na tukishaweka tabaka la mawe yaliyosagwa, tunasema kokoto hizo, juu yake ndiko tunaweka tabaka la lami. Na barabara hii itakuwa na upana wa mita 6.5, lakini pamoja na hizo mita 6.5 kutakuwa na mabega ya mita 1 kila upande. Lakini kwa baadhi ya maeneo ambayo ni ya miji mabega hayo yenyewe yataongezeka upana, yatakwenda kuwa na mita 1.5. Mheshimiwa Mbunge, kipande hiki cha kilomita 5.2 pia kina makalavati pamoja na madaraja madogo yanaitwa box culverts. Mabox culvert yako mawili, lakini pia yako makalavati yale ya mduara 13. Lakini pia zitawekwa alama za barabarani ili kusudi kuwaongoza watumiaji wa barabara pamoja na kuchora mistari ili kuonyesha mpaka wa magari yanayoelekea upande mmoja, lakini pia na mpaka wa kwamba magari yatembee wapi na waenda kwa miguu watembee wapi, yani kwa maana ya kwamba kutenganisha kati ya mabega yale na eneo la barabara. Mheshimiwa Mbunge, hadi sasa kazi ambazo zimekwisha kufanyika ni uandaji wa lile tabaka la msingi ambao nimesema limekamilika lote kwa 100%. Lakini pia kwenye eneo la Tindiga hapa kulikuwa na changamoto ya majimaji kuwa mengi, eneo lilikuwa ni oevu sana kiasi kwamba kilipelekea tuweke mawe ili kupaimarisha hapo, lakini juu yake tukaweka tambara fulani tunasema ni geotextile. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba maji yale yakitoka hapo chini yakifika kwenye mawe hapo yatembee yaende pembeni, yasipande juu kwenye uso wa barabara. Kwa hiyo kazi hiyo pia imekamilika. Kuna kipande kadogo sana ambako bado hakajakamilika, lakini kanamaliziwa. Mkandarasi anamalizia pia ujenzi wa hayo makalavati ambayo nayo yanakamilika muda sio mrefu. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mbunge, litakuwa limebakia tabaka la udongo ambao umechanganywa na cement ambalo nalo kwa asilimia kubwa ameshaweka ule udongo hapo, anasubiri tu kuleta simenti na kuweza kuichana hapo na kuchanganya, alafu hatimaye aweze kushindilia hilo tabaka limekamilika. Lakini pia kwa sasa anaendelea na usagaji wa jiwe pale ili kusudi apate yale mawe ambayo atayatumia kuweka kwenye ile tabaka ambalo ni la mawe. Kwa baada kumaliza ile tabaka ambalo litakuwa la udongo kuchanganywa na cement, litakuja ile tabaka ambalo ni la mawe yaliyosagwa na hatimaye atamaliza na lami. Kwa hiyo utakuta kwamba kwa asilimia kubwa kazi ambayo ni uandaji wa tuta ambayo kimsingi ndio inachukua muda mrefu zaidi imekwisha kukamilika kwa kiwango kikubwa, na kwa sasa utekelezaji huu umefikia 55%. Ni 55 ukiziangalia zinaonekana kama ni asilimia chache, lakini ni kutokana na ukweli kwamba uandaji wa tuta ule ni kazi kubwa, lakini thamani yake ni ndogo kwenye fedha. Haya matabaka yanayokuja juu, utaona kwamba ile tabaka inayofuata hapo linachanganywa udongo na cement. Cement bei yake iko juu, kwa hiyo thamani ya ilo tabaka liko juu kidogo. Tabaka lile la mawe yaliyosagwa nalo thamani yake iko juu, lakini pia unapomalizia na lami, lami pia bei yake ipo juu. Kwa hiyo unapopima maendeleo ya mradi unapima kwa kuangalia thamani ya kazi iliyofanyika na thamani iliyobaki. Kwa hiyo unakuta kwamba kazi iliyobaki kwa maana ya thamani ni kubwa, lakini kwa maana ya utendaji ni kazi ambayo sio kubwa sana.
Ziara ya viongozi hawa imekuwa ni faraja kwa viongozi na wananchi wa tarafa ya Ndungu, kwani hata diwani wa kata ya Maore Mheshimiwa Juma Rashidi amesema kuwa ujio wa viongozi hao utawapunguzia maswali waliokuwa wakikutana nayo kutoka kwa wananchi. Diwani huyo ameongeza kwa kusema kuwa jimbo hilo ndio wanufaika wakuu wa mradi huo, kwani utahusisha kata tano zilizoko ndani ya jimbo hilo ikiwemo kata ya Kihurio na Maore.
Hawa wote ni wanufaika wa barabara hii inayopita katika eneo hili, na wote niseme kwamba ni wale ambao tunaopata maswali kutoka wananchi. Hivyo ujio wako leo utatupunguzia sisi maswali, kwa sababu leo utatupa majibu na sisi ya kuwapelekea walio wengi. Maana tungewaambia ujio wako nadhani kungejaa hapa zaidi ya hapa ulivyoona, lakini kuchukua uchache huu ndio utakaorudisha huko tulipotoka. Na tukuambie kwenye jimbo hili sisi ndio wanufaika wakubwa wa barabara hii, kwa sababu tuna kata tano zinanufaika, wenzetu huko ni kata moja moja. Kwa hiyo maana sisi wana jimbo hili tunalia sana, kwa sababu barabara inatugusa eneo kubwa sana.
Ziara ya viongozi hawa imeendelea kutoa majibu ya maswali ya baadhi ya viongozi na wananchi waliokuwa wakihoji. Je, ni lini mkataba wa ujenzi wa barabara ya Mkomazi kisiwani Same utasainiwa na hatimaye ujenzi huo kuanza rasmi? Nikiripoti kutoka katika kitongoji cha Kizangaze, kijiji cha Mpirani kilichopo katika kata ya Maore, tarafa ya Ndungu, wilayani Same, mkoani Kilimanjaro. Mimi ni Hosiana Margaret.